Hao unaowaona ni wazazi na walezi wa wanafunzi wa shule ya Ubungo National Housing ambao wamefika eneo la tukio baada ya kuambiwa kuwa hii shule imeuzwa kwa wawekezaji na ikiwa shule ni ya serikali.
Yeye anasema amepewa taarifa tuletee tu. Huyo hapa ambaye huyo hapa, huyo hapa. Sasa sisi huyo hapa. Huyo hapa baba huyo ana kofia yake nyuma. Sawa eh? Ana begi nyuma. Tumepewa taarifa, anasema kwamba yeye amepewa tu taarifa, tuambiwe hivyo kwamba shule inavunjwa. Wazazi hapa tuna taharuki and we don't understand nini tufanye. Shule inavunjwa, hakuna taarifa maalumu kwa nini inavunjwa. Issue wanasema inataka ifanywe iwe shule ya English media. English media taarifa imekuja weekend. Alafu leo tunaitwa kwenye kikao tunaambiwa tuchague shule tuwapeleke watoto wetu wapi. Si unaelewa? Watoto hapo hapo darasa la 3, darasa la 4, darasa la 5, darasa la 6, shule tunaambiwa inavunjwa. Watoto wamekuja nyumbani wanalalamika, baba shule inauzwa, baba shule inauzwa. Sasa hatuelewi. Tunafika shuleni tumeitwa, wanasema kwenye hicho kikao bubu, kwa sababu taarifa tumepewa na watoto, hatujaletewa hata barua specific ya kutuita kwenye kikao. Tumefika hapa, mkuu wa shule hayupo, tunaambiwa anaumwa. Okay, tunaambia makamo yupo kwenye shughuli maalum. Shughuli maalum ipi? Haieleweki. Haya, mtaaluma anasema mimi nimepewa tu maelekezo, kwa hiyo sina cha kusema. Cha kusema nini? Tunamwambia tukupe basi maelekezo yetu, kawaambie waje, sisi tukutane nao, tuwape majibu hapa hao waliokutuma, ili sisi tuongee nao. Wanasema wao wanasubiri majibu Ijumaa hii, kwa hiyo inabidi mtupe hapa majina ya watoto wenu, mnataka tuwapeleke shule gani? Tunaambia basi tunaomba tuongee na kamati ya shule. Hata kamati ya shule tuliongea, hatujawahi kukaa hata kikao siku moja cha kujadili na kusema kwamba jamani, hili jambo limekaaje na tunajadili inakuwaje. Hatujawahi kukata kikao hata siku moja, hatujui chochote. Yaani tunaletewa taarifa ambayo tayari imeshameng'enywa, imemalizwa kwamba muhamishe watoto wenu, something that is not okay. Sasa wazazi wapo kwenye taharuki, hawaelewi nini wanafanya. Unaambiwa shule inavunjwa, inavunjwa. Sasa shule ya serikali inavunjwa, alafu inataka kujifanyiwa English media kwamba mtu kanunua au shida ni nini? Shida ni nini?
Kutokana na madai hayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefika eneo la tukio na kukanusha taarifa hizo kwamba shule hii ya serikali haijauzwa kwa wawekezaji.
Tuko shule ya msingi National Housing wilaya ya Ubungo, manispaa ya Ubungo, kufuatia yale yaliyokwisha zunguka sana mitandaoni kuhusiana na shule hii kuuzwa na kwamba huu ndio wakati wa chukua chako mapema. Kwanza, jambo la kwanza, si kweli kwamba shule hii inauzwa kwa mwekezaji wa aina yoyote. Shule hii ni shule ya serikali yenye wanafunzi si chini ya 600 ambao wanasoma hapa na walimu walioajiriwa na kulipwa mishahara na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwanza, Watanzania na wa Dar es Salaam wote na wazazi wa mtaa huu waelewe kwamba shule hii hakuna uamuzi wowote uliofanywa kwa ajili ya kuuza shule hii. Jambo la pili, shule hii ni kweli kwamba ipo kwenye mipango mikubwa ya ukarabati kutokana na uchakavu wa majengo yake. Mkiangalia upande wangu huu mtakuta kuna madarasa kadhaa yanajengwa, lakini zaidi mkipiga jicho lenu kwa mbele mtakuta kuna gorofa kubwa linajengwa ambalo ni shule ya sekondari. Tumefanya pale shule ya sekondari kwa sababu ya uhaba maeneo, kugawana kati ya sekondari na shule ya msingi kuwa katika maeneo ambayo yanakaribiana. Kilichokuwepo na mipango ya awali karibu miaka miwili iliyopita huko mbele ni kwamba tutakapoanza kukarabati shule hii kwa mfumo wa magorofa, basi watoto walioko maeneo haya wanaweza kuhamishiwa kwenye baadhi ya shule zilizopo karibu. Mipango hiyo iliyokuwepo tangu hapo kale. Lakini mpaka muda huu tunapozungumza, pesa bado ipo kwenye budget, pesa bado haijaanza kuflow kwa maana kuanza ujenzi wake. Na kwa mantikio, hata kama ukarabati ukianza, watoto wote watabaki katika shule hii, kwa sababu tuna madarasa kadhaa ambayo ni mazuri yanayoweza ku accommodate wanafunzi bila kuondolewa na bila kuhamishiwa kwenye shule nyingine yoyote. Kwa kuwa nimekushasema shule hii haiuzwi, maana yake kama mzazi ana mtoto hapa, sasa ni jukumu lake baada ya kunisikia hiki nilichokisema kwamba mtoto maana yake kwa lugha nyepesi aendelee kusoma hapa. Wakati fulani watu wachache huwa wanajaribisha kuhamisha agenda Kutoka kwenye agenda tulionayo sasa ya uchaguzi kwenda kwenye agenda zingine za taharuki. Kwa hiyo naomba niwasihi tena wazazi kwamba sisi ndio viongozi wa mkoa, tumeambatana viongozi wa wilaya. Hakuna mtoto atakayeondoka hapa na shule hii haiuzwi.